Zimekamilika 90 dakika kule Jamhuri Dodoma. Wana Simba lakini pia Young Africa walikuwa katika banda umiza hili, lakini kilichokuwa kinanifurahisha zaidi ni ule ushirikiano wao kutizama mpira. Zimekamilika 90 dakika na tumeshuhudia Yanga Afrika anaibuka mshindi wa bao 1-0 kule Jamhuri Dodoma. Hapa kuna shabiki wa Simba Sports Club alikuwa naye akiitizama mchezo huu na alikuwa anatamba kweli, lakini pengine matokeo si yale ambayo alimeyatizamia. Upo vizuri lakini uzima upo wa kutosha.
Mimi namshukuru Mungu. Wa kutosha.
Jina lako wewe nani?
Mimi naitwa Salim Wanja.
Salimu, ulikuwa unatamba kweli hapa. Mimi ndo nimeshafika. Haya, ulichokiona na ambacho kimetokea, mimi ulichokifikiria na ulichokiona vimewiana.
Hizi mechi ni kubwa. Hizi mechi ni kubwa na kila anacheza na mechi kubwa yoyote lazima akaze msuli. Kwa hiyo sisi tulipoteza, wenzetu wamekaza vizuri. Na wao wamekaziwa lakini wamemiliki ushindi wao.
Ulivyokuwa unamwangalia Young Africa anavyopambana vile na Tabora, umeona kuna tofauti yoyote wa Young Africa katika hizi, yani tuseme uliyemtizama Young Africa wa nyuma na mechi hii leo, umeona kuna tofauti yoyote alivyokuwa anacheza na Tabora?
Young Africa ni timu bora na Tabora nayo wako vizuri. Na mpira ni mchezo wa makosa. Wamekosea Tabora wameadhibiwa na Yanga wamelinda ushindi wao.
Kwa hiyo umekubali alichokifanya Yanga kwamba Yanga kweli hatari.
Ndio yuko kwenye ubora wake. Nakubali.
Sasa wewe ulikosea wapi mchana?
Mpira ni mchezo wa makosa. Mimi niliongoza, nimeshindwa kuzuia ushindi wangu. Yeye ameweza kuzuia ushindi wake.
Sasa kwa hichi kinachoendelea hivi haupate hofu mbeleni huko, maana Yanga Afrika kama gari imewaka zaidi kuliko yeye.
Hakuna hofu. Bado hii ligi ni ndefu. Umemwona Azam, tulimdharau Azam, alikuwa anaenda na matokeo mabovu. Sasa hivi unamwonaje Azam? Yeye ndo kinara hapa na bado anaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo mbele tutabadilika inshallah.
Vipi ukiangalia performance za wachezaji wa Yanga Afrika, nani kidogo amekuvutia hii leo pale Dodoma?
Wote wamecheza vizuri kwa sababu hii mechi ilikuwa ni 50 kwa 50. Wote wamecheza vizuri.
Na hii ilikuwa 50 kwa 50.
Unaionaje wewe? Wewe umeiangalia?
Na nikuulize wewe, unajua kila mtu ana jicho lake. Na jezi ulovaa mwingine anategemea kwamba huyu jamaa lazima ataua tu.
Nitauaje si tunaangalia mchezo. Wewe mchezo wa Simba umeonaje?
Mchezo mpira wa wazi. Wanasema mpira ni mchezo wa wazi.
Unaonekana. Unaonekana mchezo.
Kwa hiyo ulivyokuwa unatizama unaona kabisa hii ilikuwa 50-50.
Ilikuwa 50-50. Na maana wasingeweza kuzuia mchezo ushindi wao wa goli moja, ungeweza kuadhibiwa na wao wakasuluhu kila mtu akapata alama moja, lakini wameweza kumiliki kuzuia ushindi wao wa kwanza, ndio.
Na kwa upande wa timu yako mchana ulikuwa mchezo upo 50-50 pia au ulikuwaje?
Ndio hivyo hivyo. Na wao wameshindwa kuzuia ushindi wao wakaadhibiwa, dakika za niongeza wakasuluhu 2-2.
Sasa hii inatafsiri nini kwa timu yako hivi sasa kama inazidi kusuasua? Leo inafanya vizuri, kesho inafanya vibaya.
Kama nilivyokuambia bado ligi ndefu. Wanaendelea kufanya vizuri. Kwanza Simba ndo wanaanza kulikava sasa hivi. Kutokana na kocha amekuja Benchika ndo anaanza kuweka timu vizuri, wanaendelea kupata ushindi. Bado ligi ndefu.
Kesho Jumapili. Kesho kutwa kazini kunaendeka.
Kama kawaida. Kama kawaida tunaenda.
Maana wewe umepata sare.
Kimataifa pia nilikuwa nazomewa, naambiwa sitoweza kimataifa, nimepiga Wydad goli 2 hapa. Yeye kwa walipata ushindi wa goli 1. Kwa hiyo mpira unabadilika.
Sasa watu wanalalamikia mwendelezo kwamba umempiga Wydad unakuja una sare. Mwenzako kampiga Medeama anazidi kupasua tu miamba japo yupo ugenini.
Nimekwambia hii ligi ni ngumu, kila mtu ni mzuri. Wewe ulikuwa unakubali kama Tabora wangecheza vile? Ulivyoangalia mchezo wa Tabora leo, ulikuwa unaamini kama wanacheza? Ulikuwa na hesabu 5 kama tulivyopigwa sisi.
Kumbe watu wako wanahesabu tu leo.
Lakini wameshindwa, wamekuwa bora. Kwa hiyo hii ligi ni ngumu, kila mtu ni mzuri.
Sasa hivi naona bwana mambo anazidi kuna nini? Kuna mtu naye meneja habari wa Yanga kamposti nani Robertinho.
Anasema
Umeiona ile picha yake amefanya hivi. Sasa na mtu anayesema kiko wapi? Mmemtoa lakini wapi?
ni kweli lazima aseme hivyo kutokana na yuko kwenye ubora bado.
Ndio maana nikakuuliza kutaendeka kazini Jumatatu?
Kama kawaida. Kama kawaida tuombe Mungu tunaenda.
Au watu wa Chamazi huku nyinyi bwana don't care.
Hamna neno, fresh.
Sawa sawa bana, kuelekea Mapinduzi pia unaona mkienda kufanya makubwa kwa hivi ambavyo sababu baada ya hapa ligi inasimama kwanza. Na ambacho kitakuwa mbele ukiachana na masuala ya timu ya taifa ni Mapinduzi Cup. Unaona pia msimu huu Mapinduzi mkienda kufanya chochote, maana imekuwa sasa kama Mapinduzi mmeitenga kabisa.
Kama nilivyokuambia sasa hivi timu iko kwenye mfuo wa Benchika. Kwa hiyo tunaomba Mungu tutaona hapo mbele kwenye Mapinduzi naweza tukafanya vizuri. Sababu Benchika bado anaiangalia timu.
Unatamani wapi paboreshwe? Dirisha dogo lipo wazi.
Dirisha dogo tumeomba tulipite kwanza. Tunataka dirisha kubwa sisi.
Hili dogo ni kama sasa msipoliangalia hili dogo si mambo yatazidi kuwa mabaya zaidi.
Haiwezi kuwa mabaya. Benchika yupo.
Benchika. Sasa kwani Benchika ndo anacheza?
Benchika ameikochi vizuri. Kwani ulikuwa unaionaje Simba? Simba zilikuwa unaiona inalegalega, lakini sasa hivi inatoa matokeo. Kwa hiyo tuombe Mungu.
Kwa hili dogo lipite.
Tuombe Mungu inshallah.
Tunataka kubwa.
Ndio.
Wale wanaosemwa semwa wale.
Wache waseme, wataona baadaye.
Wengine wanasema oh, Chama huyu anaondoka.
Hata akiondoka Chama, kwani Chama alishaondoka akafanya kurudi, Simba ilikuwa inaendelea. Ni mchezo tu wa kawaida.
Lakini vipi kwa mfano ikatokea kweli ikadondokea kwa mtani?
Hamna shida.
Hamna shida.
Mbona kuna wazuri zaidi ya Chama hapo kwa mtani, unaonaje? Ataendelea kwenda na sitapata mwingine mzuri.
Wewe utakuwa fresh tu moyo wako.
Safi tu, tutapata mchezaji kama Chama.
Bwana, sasa nikwambie pole, nikwambie hongera au nikwambieje?
Fresh. Vyote unaweza ukasema kwa sababu bado mimi niko kwenye ligi naendelea.
Au sio? Basi wakutakia usiku mwema.
Haya, asante.